Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba anayekuumiza ni huyu, wala sio mpenzi, sio ex wako kwenye mahusiano yako. Inawezekana kwenye maisha yako ukikaa ukatafakari, unaona unapitia maumivu makubwa sana, maumivu yanayotokana na majonzi, yanayotokana na majuto, yanayotokana na kukata tamaa, yanayotokana na kukataliwa, lakini pia muda mwingine maumivu yanayotokana na kushindwa. Ulimhitaji mpenzi fulani, umemkosa, au ulikataliwa kwenye mahusiano, au muda mwingine una majonzi kwa sababu ulimpoteza mtu muhimu au umempoteza mtu muhimu. Lakini pia una majuto, kuna hali fulani ya maisha ulishawahi kupitia, kuna historia fulani kwenye maisha ulishawahi kupitia, mpaka leo imekuwa ni hukumu kubwa ya maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie hivi kwamba kitu kinachokuumiza kwenye mahusiano sio